Rais wa Marekani Donald Trump anasema yuko tayari kumaliza vita huko nchini Iran bila kufungua tena mlango bahari wa Hormuz. Kama Netanyahu anasema mabomba yanaweza kubadilishwa. Vyanzo vinaeleza kwamba rais huyo wa Marekani angependa kumaliza vita hivyo, na anasema kwamba anatoa wito kwa nchi za Kiarabu kulipa gharama ya vita vya Iran. Hii pia ni kwa mujibu wa katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya White House, Karoline Leavitt, aliyewaambia waandishi wa habari siku ya jana Jumatatu, na kuongeza kuwa anafikiri Trump atakuwa na mengi zaidi ya kusema kuhusu suala hilo. Leavitt aliuliza katika kikao cha wanahabari ikiwa nchi za Kiarabu zingejitokeza kusaidia kulipia vita hivyo, akisema hamtamtangulia rais, lakini ni wazo ambalo Trump alikuwa nalo. Nadhani ni jambo ambalo Rais Trump angependa kuwaita kufanya nao kazi, Leavitt alisema. Ni wazo ambalo najua analo na kitu ambacho nadhani utasikia zaidi kutoka kwake. Leavitt amesema kuwa mazungumzo na Iran yanaendelea na yanaendelea vizuri, na kuongeza kuwa kile kinachosemwa na Tehran hadharani kinatofautiana na kile inachowaambia maafisa wa Marekani kwa faragha, na kwamba Iran imeafiki kwa faragha baadhi ya nukta za Washington. Hata hivyo, mpaka sasa haikutajwa ni viongozi gani kutoka nchini Iran wanaofanya mazungumzo na Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump anadai kwamba kuna mazungumzo yanayoendelea kama ambavyo Karoline Leavitt, mkuu wa habari katika ikulu ya White House, alivyosema, lakini kimsingi hakuna kiongozi yeyote ambaye ametajwa kushiriki katika mazungumzo hayo. Moja kati ya viongozi ambao tetesi zilikuwa zikiwataja ni pamoja na spika wa bunge la Iran, lakini kimsingi naye amekuwa akieleza wazi kwamba hatukubaliana na mazungumzo ya aina yoyote, na ikiwa Marekani itaingiza majeshi yake nchini Iran yatashambuliwa vibaya mno, anasema spika wa bunge la Iran. Marekani imeeleza kwamba pamoja na matangazo yote ya umma ambayo yanasikika kutoka kwa serikali na ripoti za uongo, mazungumzo yanaendelea na yanaendelea vizuri. Kinachosemwa ni bila shaka ni tofauti na kile kinachowasilishwa kwetu kwa faragha, Leavitt aliongezea. Alionya kwamba chochote Iran itasema kwa Washington kwa faragha kitajaribiwa na kwamba Marekani itahakikisha kwamba Teheran inawajibika kwa neno lake. Trump mapema Jumatatu alionya kwamba vinu vya nishati vya Iran na visima vya mafuta vitafutiliwa mbali ikiwa haitafungua mlango wa bahari wa Hormuz baada ya Teheran kutaja mapendekezo ya amani ya Marekani kuwa yasiyokuwa ya kweli na kurusha mawimbi ya makombora dhidi ya Israel. Kumekuwa na maswali mengi juu ya vita vinavyoendelea na juu ya mazungumzo ambayo Marekani imekuwa ikitaja kwamba ni mazungumzo yasiyoeleza ni wapi yanafanyika, lakini pia ni mazungumzo ambayo bado hajaweka wazi ni namna gani yanafanyika na ni viongozi gani ambao wanatoka upande wa Iran na wale ambao wanatokea upande wa Marekani. Kwa hivyo wachambuzi wa mambo wanaona kwamba hivi ni vita vya propaganda vya Marekani na kwamba rais wa Marekani Donald Trump anatafuta mambo mawili katika hili. Jambo la kwanza ni kutafuta namna ya kujitoa katika vita hivi, lakini pia jambo la pili ni kuona kwamba makampuni ya mafuta yanapunguza bei ya mafuta ulimwenguni kwa kuwaaminisha kwamba kuna mazungumzo yanayoendelea ili tu wasiwe na ugumu katika uuzaji wa mafuta na kusababisha kupaa kwa bei ya mafuta duniani na kusababisha hali kuendelea kuwa ngumu zaidi. Ikumbukwe wakati huu bei ya mafuta imepanda zaidi na katika baadhi ya nchi ni hadi dola 115 kwa pipa, lakini pia maeneo mengine ikiwa ni pamoja na dola 150 kwa pipa moja. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na tutakuwa tukiendelea kukujuza ni nini ambacho kinajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.